Matukio ya kujinyonga. Sasa hivi kuna watu watatu wamepoteza maisha katika mazingira tofauti tofauti, na yote hayo ni wenyewe wamejisababishia kupoteza maisha. Kuna akina mama wawili wamepoteza maisha na mtu mmoja wa jinsia ya kiume amepoteza maisha. Watu wawili wamepoteza maisha kwa matukio ya kujinyonga na mtu mmoja amepoteza maisha wa jinsia ya kike kwa kunywa sumu. Tukio la kwanza la kujinyonga limetokea maeneo ya Njombe. Kuna mtoto mmoja wa kike ama binti wa kike mwenye umri wa miaka 32 akiwa anaishi na wazazi wake, anaitwa Tumaini Kayombo. Huyu ni mtoto anakaa Mgendela, lakini katika hali isiyo ya kawaida akiwa na mzazi wake asubuhi wanafanya usafi, wamefanya usafi na kilichotokea, mtoto huyu wa kike amejifunga kwenye pazia la nyumbani kwao na kujinyonga. Mama amerudi nyuma na amemkuta huyu binti ameshajinyonga. Sababu ya kujinyonga, lakini wanasema yeye alijihisi ni mgonjwa. Jamani, ukiwa mgonjwa kuna matibabu, na ukiwa mgonjwa unaweza ukawa mgonjwa na ukaendelea kuishi kwa kupata matibabu. Kwa hiyo mtoto huyu amejinyonga kwa sababu ya kuhisi kuwa anaumwa. Tukio lingine la kujinyonga limetokea maeneo ya Makambaku, sehemu moja inaitwa ya Kitisi. Mtu huyu amejinyonga ni mzee wa miaka 60 na amejinyonga akiwa kwenye nyumba anayokaa peke yake. Siku zote tunasisitiza wazee wanaokaa peke yao muwe mnawaangalia, lakini tatizo ni kwamba watu hawawaangalii wazee wanaokaa peke yao. Na mzee huyu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kuvimba miguu na hakuna mtu yoyote aliyekuwa anampa msaada wa aina yoyote. Jina la mzee huyu aliyejinyonga ni kama lifuatavyo. Mzee huyu anaitwa Modestus Gidau. Ni mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 60. Hawa watoto ama wanafamilia ambao wamezaliwa eneo la huko Makambaku, mmemwacha mzee amefariki, mmemwacha mzee bila matunzo, mmemwacha mzee katika madhira na shida nyingi mpaka ameamua kujitoa uhai. Tunawasihi watu wote wenye wazee ambao ni wazee, ni vizuri kuwaangalia hawa wazee. Wazee wameshafanya kazi nzuri, wazee sasa wanaanza kupotea hivi hivi kwa kujinyonga, kitu ambacho si kizuri. Tunawasihi watu ambao wana wazee wao ambao hawana watu wa kukaa nao, ni vizuri wakawa karibu na wazee na sio vinginevyo. Hata serikali inatambua wazee umuhimu wao. Hata wakienda hospitali kuna taratibu zinazohusu wazee, lakini cha ajabu ni kwamba wazee ndio wanaopata shida sasa hivi. Tusiangalie misemo ile inayosema eti mama mmoja anaweza akaangalia watoto 12, lakini watoto 12 hawawezi kumwangalia mama mmoja. Hatukubaliani na swala hilo. Watu wa ustawi wa jamii na watu wengine wote wa dini, tunaomba muwaambie vijana wawe na maadili mazuri ya kuangalia wazee ambao tayari wameishiwa nguvu na wanahitaji kutunzwa na sio vinginevyo. Kuna tukio lingine tena la mama kunywa sumu. Huyu mama amekunywa sumu eneo la Makete. Mama huyu ana umri wa miaka 30, miaka 50, umri wake ni miaka 50, na mambo yaliyomkuta huyu mama kwa kweli taarifa zake yeye ni alikuwa anaumwa na ameumwa muda mrefu kiasi ambacho amekata tamaa, na matokeo yake amechukua vichupa viwili vya sumu aina ya Snow Cron amekunywa, na mama huyu kapoteza maisha, na amekutwa ana vidonge ambavyo vingine anatumia kwa maradhi aliyokuwa nayo. Mama huyu amepoteza maisha, lakini ni jambo la kusikitisha. Tunawasihi wananchi, mkiwa mnaumwa msione vibaya kutamka kuwa mnaumwa ili mpate matibabu, na matibabu yapo. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu anakata tamaa mpaka anaamua kunywa sumu. Tunaomba na tunawasihi wanafamilia, muangalie watu mnaokaa nao wasiweze kufikia hatua za kunywa sumu Ama kujizuru kwa aina nyingine yoyote. Tuwe karibu na watu ambao wana familia na upendo kwa wanafamilia. Si ajabu hata haya matukio yote yametokea hapa, kitu kikubwa kinachoongelewa ni upendo ama namna ya mawasiliano. Mimi ningetoa wito wangu kwa vyombo vya dini, sio wote ambao tunakuwa na ile hali ya kuwa na huruma. Mapadri, viongozi wa dini, ningeomba muhubiri upendo katika jamii. Mungu awe na sisi wana Njombe. Wana Njombe, tumrejee Mungu wetu ili tuweze kufanikiwa katika masuala mengine ya imani na kuwa na hofu na Mungu. Mungu bado yupo na tunaendelea katika kuhakikisha tunasaidika na tutaponywa kama watu wengine waliokuja kuwaponya watu wengine duniani.